Hamjambo, salamu za wafanyikazi, mko wazima? Washenzi sana nyinyi. Sikizeni, sisi tuwapenda na mapenzi yetu peke yake hayatoshi. Itatosha mkitupatia baba. Shida ya nchi yetu ni mambo ya ajira, na mtu ambaye anaweza kuleta wawekezaji, both direct and indirect investment, mtu ambaye ataaminiwa na nchi za nje, mtu ambaye hajaiba, mtu ambaye ana jina mzuri, mtu ambaye atafanya sisi tuwaongeze mshahara kila wakati, mtu ambaye ataangalia maslahi ya watoto wetu na sisi wenyewe ni Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nawasihi, hakuna mtu anapeleka mtoto yake shuleni ili huyo mtoto aitwe hasala. Hakuna mtu anapeleka mtoto yake shuleni ili huyo mtoto awe mtoto wa kufukuzana na wilbaro. Hawa wenyewe hawana wilbaro, watoto wao wako Ulaya, watoto wao wanafanya kazi kubwa kubwa, wanaambia wewe kwa ajili wewe ni mkosefu, wanatukana hali ya Mwenyezi Mungu ambayo wewe uko ndani na kukuambia wewe ni wa chini mwenzangu, wewe unisaidie afike kule. Mimi nataka kuhakikishia hapa na siwadanganyi, ukifanya makosa tarehe 9 mwezi wa 8, wewe mwenyewe utaishi katika maisha ambayo utashangaa sana. Ile Central Bank ya Kenya ambayo inasimamia hela za school fees, mambo ya budget, mambo ya wizara zote, William Samoei Ruto ataweka kwa mgongo na nyinyi mtapata shida miaka yenu yote. Kwa hivyo mchunge siku hiyo. Nawaambia, na mimi ni mzee, mimi sio mtoto, mimi sio kijana. Nawaambia ninyi vijana msiadiwe, msiambiwe nyinyi vijana ni mahasadas. Msiingie huko kabisa. Huyu baba ataweka msingi ya uchumi ili atakayechukua nchi hii baada ya yeye miaka 20, miaka 100, nchi yetu itakuwa kama kule Ulaya. Hakuna mwingine. Asanteni sana kwa kunisikiza. Tumejitokeza tuwe na nyinyi. Ala, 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 washanzi sana.
Inawezekana. Mwaka huu ni Azimio.
Likoni hoye! Likoni